Bismillahi rahmani rahim. Baada ma intahayna fima yakhussu anil muamalati allati harramatha shari'at al-Islam wal muamalati allati ahallaha shari'atu al-Islam. Baada ya kuwa tumemaliza juu ya mitazamo ya miamala ambayo sheria za Kiislamu imehalalisha na zile ambazo miamala ambayo sheria za Kiislamu imeharamisha. Al-yawm nadkhulu fi darsin jadid. Leo tunaingia katika somo jipya, somo ambalo linatambulika kama ahkamil usratun fil Islam, hukumu ya mfumo wa familia katika Uislamu. Tumefahamiana vizuri? Hukumu ya mfumo wa kifamilia katika nini? Katika Uislamu. Tunapozungumzia hukumu ya mfumo wa kifamilia katika Uislamu, tunamaanisha kwamba ni zile hukumu ambazo zinahusiana na masala ya ndoa, sawa, ambapo ni ndoa, lakini pia talaka na khului na haki za wanandoa katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini kwamba ndoa ndiyo msingi pekee unaokuja kutengeneza familia iliyokuwa bora. Kwa hiyo familia bora ni natija ya matokeo chanya yanayotokana na mahusiano ya kisheria yanayoundwa kati ya mwanamke na nani? Na mwanamume. Tumefahamiana vizuri? Kwa maana nyingine, kama ndoa inakuwa iko vibaya, basi hata familia na yenyewe itakuwa nini? Itakuwa mbaya. Familia inapokuwa mbaya, maana yake ni kwamba hata jamii itaundwa na watu wabaya. Tumefahamiana vizuri? Sasa tunapokuja kuangalia aqdu ziwaj, mkataba au mfumo wa maisha ya ndoa ni nini kilugha? Kilugha tunasema kwamba aziwaj huwa al-ijtima' wal-indimamu wal-iqtiran, ni kule kukusanyika, si ndivyo? Kukusanyika kati ya mbea ngapi? Kati ya mbea mbili tofauti. Tumefahamiana vizuri? Au kuunganika kati ya mbea mbili tofauti, kwa maana ya jinsia mbili tofauti. Au al-iqtirani ni kule kufanyaje? Kuambatana na kukaribiana. Tumefahamiana? Anil mar'i la tas'al wa absil qarina fa innal qarina bil qarini yaqtadi. Tumefahamiana kwamba kule kuambatana, urafiki kati ya jinsia ngapi? Kati ya jinsia mbili. Tumefahamiana vizuri? Fayuqalu mathalan, tuqalu tazawaja fulanu fulana, yani huyu fulani ameutengeneza muungano na fulani, maana yake ni mbea mbili tofauti ambazo zimefanyaje? Zimekutana. Tumefahamiana? Idha tamma al-iqtiran wal-ijtimai wa talaqi bainahuma, ni pindi hutafsiriwa pindi inapofanyaje? Inapotimia ule mkutano, kwa maana ya muunganiko, si ndivyo? Wal-ijtimai, na mkusanyiko, wa talaqi, na yale makutano baina ya pande ngapi? Baina ya pande mbili. Lakini unapokuja kisheria, tunapozungumza sasa aziwaju, si ndivyo? Maanahu shar'a, maana yake kisheria ni nini? Huwa al-aqdu, ni mkataba, tarbutu baina dhakarin wa untha au tarbutu baina rajul wal mar'a, ni mkataba ambao unaotengeneza mafungamano na mahusiano kati ya mwanamke na nani? Kati ya mwanamke na mwanamume, bisighatin muayyana, kwa matamshi maalumu, wa bishurutin shari'iyatin muhaddada, na kwa kupitia sharti za kisheria ambazo zilizowekewa nini? Ukomo, la yasihu illa biha, ambazo hazitimii isipokuwa kwa nini? Kwa masharti hayo. Yani mahusiano ya ndoa hayawezi kutimia kisheria isipokuwa kwa masharti haya ambayo yamefanyaje, yatakayokuja kuyaona huko mbeleni. Tumeelewana vizuri? Hii ndiyo taarifu ya nini? Ya ndoa. Tunapokuja min ahkami aziwaj, tumefahamiana? Ma huwa ahkami ziwaj, hukumu ya ndoa ni nini? Au hukumu ya ndoa ikoje? Takhtalifu hukumu ziwaj, takhtalifu hukumu ziwaj, inatofautiana hukumu ya ndoa ala hasabi dhurufi wal hali, ala hasabi dhuruf wa hali al ashkhas, Kutokana na hali za watu. Taratan yakunu wajiban wa taratan yakunu haraman wa taratan yakunu mustahabba. Tumefahamiana vizuri? Mara nyingine ndoa hukumu yake inakuwa ni wajibu, na mara nyingine ndoa hukumu yake inakuwa ni nini? Ni haramu. Na mara nyingine ndoa hukumu yake inakuwa ni nini? Mustahaba. Tumefahamiana vizuri? Mata yakunu ziwaju wajiban, ni muda gani ndoa inakuwa ni wajibu? Ndoa inakuwa ni wajibu iwapo mtu atathibitisha yeye mwenyewe kwamba ana uwezo wa kubeba majukumu ya kindoa. Tumefahamiana? Ana uwezo wa kubeba majukumu ya kindoa, sawa? Ana uwezo wa kiafya, ana uwezo wa kiakili, ana uwezo wa kiuchumi, hana maradhi, lakini wakati huo huo ana uwezo wa kisaikolojia, kwa maana akili yake imefanyaje? Imetulia. Na ikiwa atathibitisha kwamba lau kama hatoweza kuoa, tumefahamiana, itakuwa ni sababu ya yeye kwenda kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo, kwa hali hii, ndoa kwake inakuwa ni nini? Inakuwa ni jambo la wajibu. Tumefahamiana vizuri? Mata yakunu ziwaju harama, ni muda gani ndoa inakuwa ni haramu, inachukua hukumu ya nini? Ya haramu. Ni pale ambapo mtu mwenyewe atathibitisha kwamba hana uwezo wa kubeba majukumu yake kifanyaje? Kindoa. Hana uwezo wa kutekeleza haki za mke wake, yeye mwenyewe pengine afya yake ni mbovu, tumefahamiana, labda anasumbuliwa na maradhi, yawezekana maradhi hayo yamemtia ubovu au yakawa ni maradhi yenye kuambukiza, yeye mwenyewe anajitambua hivyo. Tumefahamiana vizuri? Wakati huu ndoa kwake itakuwa ni nini? Itakuwa ni haramu. Tumefahamiana vizuri? Na hii ndiyo utaona kwamba vijana wengi leo au watu wengi leo wamekuwa ni sababu ya ndoa zetu kuvunjika, kwa sababu wanaficha mapungufu yao, wanakuwa wanalazimisha kwenda kufunga nini? Kufunga ndoa, ilhali wanatambua fika kwamba hawana uwezo wa kuhimili mishindo ya nini? Ya ndoa. Hawana uwezo wa kutekeleza haki za wajibu katika nini? Katika ndoa. Tumefahamiana vizuri? Sasa unajikuta badala ya kutibu tatizo, kuifanya ndoa kuwa ni ibada kwa ajili ya kuja kutengeneza familia iliyokuwa bora, rasilimali ya familia ya watu waliokuwa bora na jamii ya watu iliyokuwa bora, hatimaye inageuka inakuwa ni nini? Inakuwa ni janga katika jamii ya Kiislamu, kwa sababu talaka zinakuwa ni nyingi. Lakini tatizo utakuta ni kwamba mtu anakwenda kuoa au kuolewa akiwa anajithibitisha yeye mwenyewe ndani kwamba hawezi kuhimili mikiki ya nini? Ya ndoa. Hukumu ya tatu ni nini? Mustahaba. Tumefahamiana kwamba ni sunna, si ndio? Na sunna si hukumu yake inajulikana kwamba ikiwa kama utaacha haupati dhambi, si ndivyo? Ikiwa kama utafanya unapata thawabu. Sasa mata yakunu ziwaju mustahaba, ni muda gani kwamba ndoa inachukua hukumu ya mustahaba, si ndivyo? Idha kana shakhsun qadirun ala takalifi ziwaji, ikiwa kama vile mtu sasa anaweza kubeba majukumu ya ndoa, si ndivyo? Wa ala adai huquqihi wa wajibatihi, na anaweza kutekeleza haki zake na wajibu wake. Tumefahamiana vizuri? Lakini akaona kwamba ikiwa mimi nitaoa, yawezekana ikawa ni sababu ya kutokwenda kufanya jambo fulani la msingi. Tumefahamiana vizuri? Au wakati anaamini yeye kwamba anaweza kubeba majukumu haya, lakini wakati huo huo fi nafsi wakati akaamini kwamba yeye kutokuoa haiwezi kuwa ni sababu ya kupelekea yeye kuingia katika kumwasi nani? Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana vizuri? Hinaidhin yakunu ziwaju fi hadhihi alhali yakunu ziwaju indahu mustahaba. Tumefahamiana? Inakuwa ni nini? Ni mustahaba. Fama huwa dalilu mashru'iyatihi? Dalili ya ndoa kuwa ni wajibu ni nini? Tumefahamiana? Dalili ya ndoa kuwa ni wajibu ni nini? Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa ankihu al-ayama minkum, wa ankihu al-ayama minkum, waozesheni. Tumefahamiana? Al-ayama minkum, wale watu ambao Waislamu ambao sawa, kwamba wanamume wasiokuwa na nini na wake, Na wanawake wasiokuwa na nini? Na wanamume. Tumefahamiana? Wana wanawake wasiokuwa na nini? Na mume. Tumefahamiana? Wasalihin, na watu waliokuwa wema, kwamba hawa wanamume na wanawake wanatakiwa wawe nini? Wanatakiwa wawe ni watu wema. Min ibadikum, kutokana na nini? Katika waja wenu. Tumefahamiana? Watu wenu. Tumefahamiana? Wa imaikum, na wale mnaofanyaje? Mnaowamiliki, si ndivyo? In yakunu fuqara'u yughnihimullahu min fadli, ikiwa kama watakuwa ni nini? Ni maskini kabla ya kuoana, kisha wakaja wakaoana, itakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanyaje? Kuwapa utajiri. Kwa nini? Kwa neema zake. Tumefahamiana vizuri? Sasa ni kwa nini ndoa, ukichunguza sasa hii aya utaona kwamba ndoa ndiyo msingi wa kwanza unaokuja kutambulishwa na Uislamu kama njia ya kuondoa ufakiri katika nini? Kwa watu au kwa Waislamu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba jamii ya Kiislamu inategemea rasilimali watu kwa sehemu ya kwanza, kama ambavyo alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyama, owaneni ili muwe wengi nipate kujigamba kuwa na umma mkubwa siku ya nini? Siku ya Kiyama. Kwa hiyo sehemu ya kwanza utaona kwamba Uislamu unategemea rasilimali watu, na ndoa ndiyo msingi pekee unaokuja kutengeneza rasilimali watu. Lakini sharti ya natija ya rasilimali watu bora ni lazima wao wametokana na watu waliokuwa wema. Tumefahamiana vizuri? Hawa watu wema kwa maana kwamba watakuwa ni wema katika misingi ya kuzalisha kiuchumi, si ndivyo? Watakuwa ni wema katika misingi ya elimu, watakuwa ni wema katika misingi ya maadili, watakuwa ni wema katika misingi ya kiafya, watakuwa ni wema katika masuala ya uadilifu na kijamii. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo wema wao ndio ambao utakaokuja kutengeneza uchumi na itakuwa ni sababu ya wao kutoka katika nini? Katika umaskini kwenda katika nini? Katika utajiri. Sawa? Maana yake ni nini? Sasa hekima unaipata ya Uislamu kuruhusu kuoa wake wengi. Tumefahamiana? Kullama tazdadu taaddud zawjati tazdadu alghina. Tumefahamiana? Kila unapozidisha kuoa mke zaidi ya mmoja, maana yake unakuja kuzidisha nini? Utajiri, kwa sababu mnakuwa mnashare fikra. Fikra ya mtu mmoja ni tofauti na ya watu wangapi? Wawili. Fikra ya watu wawili ni tofauti na ya watu wangapi? Watatu. Tumefahamiana? Almuhimu, kila mmoja anatakiwa ajue misingi yake ndani ya nini? Ndani ya ndoa, kwamba jukumu la mwanamume ni kutafuta na jukumu la mwanamke ni kufanyaje? Ni kufanya bajeti na kulea. Tumefahamiana? Kwa maana ya msimamizi bora wa nini? Wa mali. Tumefahamiana vizuri? Sasa ukihamisha masuhulia, ukajalia mwanamke kuwa ndio anabeba jukumu la mwanamume la kutafuta, ina maana mwanamume jukumu lake litakuwa ni nini? Fanya bajeti na kulea, jambo ambalo mwanamume afanyaje? Hawezi. Tumefahamiana vizuri? Lakini pia utaona kwamba unataka siri ya mafanikio katika idara zako, basi mweke msimamizi kuwa ni nani? Ni mwanamke. Tumefahamiana? Hapa kuna siri kubwa sana, watu wa administration wanatambua vizuri. Almuhimu, ma huwa hikmatu aziwaj, hikmatu mashru'iyatu ziwaj, hikma ya kufanywa ndoa kuwa ni jambo la wajibu ni nini? Hikma yake ni nini? Sehemu ya kwanza, hifdhi nawu al-insani, ni kuhifadhi aina ya jinsia ya mwanadamu iendelee kubakia katika heshima yake mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapofanyaje? Atakapoamua. Sisi tunaelewana vizuri? Maana ya hii nukta ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad karramna bani Adama, hakika tumefanyaje? Tumempa heshima kubwa nani? Mwanadamu. Heshima hii ni pamoja na kutokana na misingi ya kisheria ambayo ni nini? Ni ndoa. Tumefahamiana? Ni kutokana na misingi ya kisheria ambayo ni nini? Ni ndoa. Nje ya utaratibu huu mwanadamu huyu hawezi kuwa amehifadhiwa kwa maana ya kupata ile heshima yenyewe ya kiutu. Sisi tunaelewana vizuri? Nje ya utaratibu huu mwanadamu hawezi kupata nini? Heshima ya kiubinadamu. Tumeelewana vizuri? Sehemu nyingine, siyanatul ansabi min al-ikhtilaf, Ni kuhifadhi nasabu za watu zisije kufanyaje? Zisije kuchanganyika. Maana yake nini? Maana yake unapoenda kuzaa nje ya utaratibu wa kisheria, nje ya kanuni alizokuwekea Mwenyezi Mungu na alizofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natija yake itakuwa ni nini? Natija yake ni kwamba utapata watoto wengi wa kitaani wasiokuwa na malezi bora ya baba na mama, kwa maana baba anaweza akamkataa mtoto wake mwenyewe. Tumefahamiana vizuri? Kwa sababu amepatikana nje ya utaratibu wa nini? Wa kisheria. Lakini hata mama anaweza akampa ujauzito mtu mwingine isiyokuwa nasabu yake. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu gani? Nje ya kupata utaratibu wa nini? Wa kisheria. Leo utaona kwamba sisi Waislamu tunaishi katika maisha yaliyokuwa mabaya mno. Tunaishi katika maisha mabaya mno. Mabaya kwa sababu gani? Mfano leo sisi Waislamu ndio tunaongoza katika jamii yetu kwa wingi, si ndivyo? Ukienda ukatafuta watoto wa mitaani, wengi wao utawakuta ni watoto wa nani? Wa Kiislamu. Tumefahamiana vizuri? Hawa watoto wa kitaani ndio wanaongoza katika kufanyiwa vitendo vya ukatili wa nini? Wa kijinsia. Sisi tumefahamiana vizuri? Hawa watoto wa mitaani leo ndio wanaongoza kwa kufanyiwa vitendo vya nini? Vya ukatili wa kijinsia. Lakini ukichunguza utakuta kwamba wengi wao ni kwamba wamepatikana nje ya utaratibu wa kisheria. Tumefahamiana vizuri? Nje ya utaratibu wa nini? Wa kisheria. Wengi wao hawawajui baba zao, wengi wao wamekataliwa na baba zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wametoka nje ya utaratibu wa nini? Wa kisheria. Na leo unaweza ukaona kwamba juhudi nyingi sana za viongozi wetu wa Kiislamu hawataki kuielimisha jamii juu ya hizi athari. Tumekuwa tukijikita katika mambo ambayo ni ya ukinzani. Tumefahamiana? Hili bida, hili sio bida. Huku tunakanusha bida, hawa wanafanya nini? Hawa wanakanusha bida, hawa wanasapoti nini? Wanasapoti hiyo bida. Lakini bila kujua kwamba jamii yetu kuna mambo ambayo inafanyaje? Inayateketeza. Tumefahamiana vizuri? Miongoni mwa mambo yanayoteketeza umma ni masuala ya kuunda mahusiano nje ya utaratibu wa nini? Wa kisheria. Tumefahamiana vizuri? Jambo ambalo limepelekea kuchanganya nasabu na hatimaye kuzaa watoto wa mitaani ambao baadaye wanakuja kuwa ni majambazi, wanakuja kuwa ni wezi, wanakuja kuongoza katika masala ya mmomonyoko wa maadili katika nini? Katika jamii yetu. Swala lingine, hifdhul insani min al-amradhi alwaba, ni kuhifadhi jinsia ya kibinadamu kutokana na maradhi yenye kuambukiza. Hapa nataka kidogo tuelewane vizuri. Tumefahamiana? Miongoni mwa hikma za ndoa ya kisheria, sawa, ni kumhifadhi mwanadamu kutokana na maradhi yenye kuambukiza. Tunapozungumzia maradhi yenye kuambukiza katika dunia yetu ya sasa, tunazungumzia maradhi makuu ambayo ni ukimwi. Tumefahamiana vizuri? Swala hili limekuwa likitishia usalama wa afya za Waislamu. Tumeelewana vizuri? Waislamu wengi tumekuwa tunaangamia zaidi katika maradhi haya kwa sababu zifuatazo. Kwanza, viongozi hawataki kuelimisha jamii, kujikita kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa kupima nini? Afya zao. Lakini wakati mwingine tumekuwa tunashindwa kusimamia misingi ya kanuni ambayo inatakiwa tuiweke kabla ya mtu kuoa au kufunga ndoa, anatakiwa atekeleze jambo hilo. Wenzetu wamefanikiwa katika hilo. Takriban kabla ya kuoa wanaenda kucheki afya zao mara ngapi? Mara mbili. Tumeelewana vizuri? Jambo ambalo sisi tumeshindwa kulisimamia. Ndoa nyingi za Kiislamu zinafungwa na utaratibu huu wa kuhifadhi, sawa, ya kuhifadhi mwanadamu kutokana na maradhi yenye kuambukiza, kwa maana ya kwenda kupima afya zetu, tumekuwa hatuupati na wala viongozi wetu hawataki kutilia mkazo, na hatimaye wanaona tu kwamba ni jambo la kawaida. Mtu anaweza akaenda akafungisha ndoa wala haulizi kwamba hawa watu wamekwisha pima, na kama kweli wamekwisha pima uthibitisho uko wapi? Tumefahamiana vizuri? Kumbe inatakiwa tugeukie nadharia, tugeukie sasa katika upande huu, tuangalie namna gani tunaweza tukahifadhi hii jinsia ya mwanadamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu jamii hii tunaihesabu sisi leo tunayoishi ni jamii ya nini?
Ya Kiislamu, kwa maana sisi ndio nini? Ndio wengi. Tumeelewana vizuri? Ina maana kama ni wengi sisi, waathirika wakubwa pindi linapotokea janga watakuwa ni nani? Watakuwa ni Waislamu wenyewe. Sisi tumeelewana vizuri? Watakuwa ni Waislamu wenyewe. Sasa ina maana yakitokea haya maradhi yenye kuambukiza, tumefahamiana vizuri, waathirika wakubwa watakuwa ni nani? Watakuwa ni Waislamu wenzetu. Wamefanikiwa kulibloko hilo, ndio maana wana asilimia chache na sisi tuna asilimia kubwa. Sisi tunaelewana vizuri? Maana yake nini? Maana yake baada ya miaka 10, baada ya miaka 20, kama tutashindwa kulidhibiti hili, ina maana tutapata waathirika wengi. Tukipata waathirika wengi, ina maana nguvu kazi, sawa? Nguvu kazi katika upande wa Waislamu itakuwa imefanyaje? Inashuka, na ya wenzetu itakuwa imefanyaje? Imenyanyuka. Ina maana tutaendelea kupiga kilio kila siku cha kwa nini sisi hatuzalishi, kwa nini sisi hatufanyi kazi. Lakini miongoni mwa masuala ambayo yatakayokuwa yanapelekea sisi tusifanye kazi ni pamoja na kuwa afya zetu ni nini? Ni migogoro. Ndio maana utaona katika malengo makubwa ya dini ya Kiislamu binaun alfardun as-salih, ni kumtengeneza mtu aliyekuwa mwema. Na mtu mwema ni pamoja na kuangalia imani yake, pamoja na kuangalia afya yake ikoje. Sisi tumeelewana vizuri kwamba mtu mwema katika nadharia ya Kiislamu ni pamoja na kuilinda afya yake iendelee kuwa bora, kwa sababu rasilimali watu, Uislamu unategemea rasilimali watu na nguvu kazi watu itakayokuja kufanyaje? Kuzalisha. Aziwaju ibada wa nisfu dini, kwamba ndoa ni ibada na ni nusu ya nini? Na ni nusu ya dini. Tumeelewana vizuri? Ndoa ni ibada na ni nusu ya nini? Ya dini. Idha fasadati ziwaju, ndoa itakapoharibika, fasadati al-usra, na familia imefanyaje? Wa idha fasadati al-usra fasadati al-mujtama, familia ikiharibika na jamii imefanyaje? Imeharibika. Tumefahamiana? Wa idha fasadati al-mujtama fasadati ad-dawla, jamii inapoharibika na nchi inakuwa imefanyaje? Imeharibika. Ndio maana leo unaweza ukaona mtu anakukaribisha hospitali, umekwenda kwa ajili ya kujifungua, tumefahamiana? Lakini mwisho wa siku atahitaji rushwa. Atahitaji nini? Rushwa ili uzae. Na usipokuwa na rushwa, wakati mwingine unaweza ukaondoa nini? Ukaondoa maisha yako. Mtu anahitaji labda aongezewe damu hospitali ili aokoe maisha, si ndivyo? Na wewe una uwezo wa kumuongezea damu, lakini utahitaji pesa. Tumefahamiana vizuri? Kwa nini? Kwa sababu hatuna rasilimali watu bora, na tija ya kutofuata misingi ya nini? Hii ya ndoa, ambayo ndiyo inayokuja kutengeneza maadili na watu wema. Si tunaelewana hiyo nukta? Ndoa ikikiwa vizuri, na maana unatengeneza familia ya watu waliokuwa bora, wenye huruma, watakaowajali wengine, watakaowasaidia wengine, watakaojitoa kwa ajili ya kuwatumikia watu wengine. Tumefahamiana? Familia ikiwa na watu bora, ina maana unatengeneza jamii ya watu bora. Tumefahamiana? Unapotengeneza jamii ya watu bora, unatengeneza taifa la watu waliokuwa bora. Tumefahamiana vizuri eh? Taifa ambalo watu watakuwa wanajaliana, watu watakuwa wanasaidiana, watu watakuwa wanapendana, watakao sacrifice maisha yao, atadhihia fi hayatihim, watakaojitoa maisha yao kwa ajili ya watu wengine ili wapate nini? Wapate faida, waneemeke, wanusurike. Tumefahamiana vizuri? Kwa maana hii ndiyo topiki yetu mpya kwa siku ya leo ambayo itaendelea katika hisa ijayo.